Unaona, Biblia inaeleza vizuri haya mambo mengine yote yanarudi kwenye hayo mambo mawili. Kuna matoleo, kuna kufunga, kuna mikesha, vyote hivyo vinaingia katika hayo mambo mawili kusababisha yale ambayo huyataki yakomeshwe na kusababisha unayoyataka yaanze. Umenielewa? Na tulitoa mfano tu wa mambo machache, nikasema mojawapo limeandikwa kwenye Yeremia 22 mstari wa 29 kuhusu watoto. Watoto wanaweza kawa hawazaliwi, lakini ukiliangalia neno la Mungu linasema nini? Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12 mpaka wa 15 kuhusu watoto. Zaburi ya 112 mstari wa 2 na wa 3 kuhusu watoto, na maandiko mengine. Wewe unasimama mbele za Mungu kuhusu watoto wako. Kama unazuiliwa uzazi, unasimama mbele za Mungu na Kutoka 23 mstari wa 25, 26 na 27, unadai haki yako ya kuwa na watoto. Lakini watoto tu sio kuwa na watoto tu. Wengi tu wana watoto lakini wanalia. Uwe na watoto watakaokuwa wana faida. Unadai watoto wako watakuwa wamefundishwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unadai haya, unatamka. Unavyotamka yanabatilisha amri zilizotangulia. Damu ya Yesu imefuta hati za mashtaka, lakini hizo hati zipo. Kama hutachukua hiyo kweli ukaidai kwa mamlaka, kufuta hizo hati zilizowekwa dhidi ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndilo jambo tulisema. Lakini jambo la pili hapo kwenye Yeremia 22 mstari wa 29 amezungumza habari ya kufanikiwa. Unajiuliza wewe ukilinganisha na wenzako wengine, kwa nini wewe tu huwa hufanikiwi? Mnafanya kazi inayofanana, kama ni kilimo wote, kama ni kufuga wote, ila ni wewe tu ndio huwa hufanikiwi. Kama ni ofisi, mko ofisi moja, wenzako wanafanya mambo makubwa, wewe tu hufanya. Sasa kwa watu wa Mungu, kinachoweza kubadilisha mambo ni maombi. Lakini jambo la pili tuliliona kwenye Yeremia hiyo hiyo 35 mstari wa 7. Yeremia 35 mstari wa 7 inazungumza habari ya kujenga. Watu wengine toka tumezaliwa mpaka leo hatujawahi kuwa na nyumba yetu. Kwa nini? Au kuwa na nyumba moja wakati mapato yako yangefaa uwe na nyumba 5. Kwa nini? Kwa sababu kuna wengine ukijenga iko amri kwamba mtakufa. Kuna wengine usiwe na miradi hata ukiwa vipi. Ndio maana unakuta mtu mwingine anaweza tu kuajiriwa, lakini kujiajiri hawezi, kwa sababu iko roho inayosema hapana, ni amri imewekwa, lazima uibatilishe. Kunakuwa kama vile kuna amri ya kwamba ninyi mwe watumwa wa watu fulani, kwa sababu hata pia ajira na zenyewe zina namna yake. Kwa wale ambao huwezi ukapata ajira ya kukupa angalau milioni na kuendelea, kwa sababu labda Hauna ustadi unaoweza kukustahilisha. Unakuwa kama unamtumikia mtu. Unamtumikia mtu. Yeye anatengeneza mamilioni, wewe unabaki pale pale. Kwa nini sasa iwe basi iwe ni kwangu mimi, lakini na kwa watoto wangu na kwa wajukuu? Imekuwa sasa ni kanuni, tunatakiwa kuibatilisha. Ifike hatua una mtoto anajiajiri, anakuwa bilionea. Una mjukuu anajiajiri, anakuwa bilionea. Na inawezekana wewe mambo hayako hivyo kwa sababu hulazimishi kwa maombi. Unakuta dada yako watoto wake wote hawajaolewa, wewe watoto wako wote hawajaolewa. Ukija kuangalia hata wewe mwenyewe ulivyozaliwa namna hiyo hiyo, unaelewa hiki ni kitu kwa sababu nimeokoka hakipaswi kuja kwa wanangu. Unasimama kwenye maombi kukibatilisha. Lakini kitu mnachofanya nyie ni kukimbia kwenda hapa, kuna apostle anafanya maombi fulani, unaombewa, toa sadaka, unatoa. Haya, nenda tena sehemu nyingine, lakini mambo yako hayabadiliki. Mambo yako yako vile vile. Kwa nini unajua hayabadiliki? Kwa sababu kuna sehemu yako. Sio kwamba wanachosema watumishi wamekosea. Kuna sehemu yako wewe. Lazima uyachukue hayo, uyafanye yawe affected. Unaweza ukaenda mahakamani ukashinda kesi, lakini usiporudia mahakama na kuiambia naomba mkazie hukumu. Mlikuwa mnagombea nyumba, uliyekuwa unagombea naye umeshinda kesi, ataendelea mpaka uiambie mahakama ikazie hukumu. Ndipo mahakama inapeleka maaskari wake na kumwambia aliyeng'ang'ania kwenye hiyo nyumba toka, wewe unaingia. Hivi hivi anaweza kaendelea kuwepo na kesi umeshinda. Sijui mnaelewa ninachosema? Ndiyo maana ya haya maombi nataka tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe utakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya watoto, utakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya mafanikio yako, utakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kujenga miradi, huduma, ndoa, uzao, afya. Wengine hata tungetibiwa vipi, afya bado kwa hiyo hiyo mbaya, magonjwa. Hata kama tungejitahidi vipi, pesa lazima zipotee kwenye shughuli za uchumi. Hayo sio kawaida. Hayo ni nini? Sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Takupa kwa mfano karahisi tu. Siku moja wapendwa walinunulia baskeli mpya Phoenix, unaona, mpya. Na hili eneo miaka ile, wakati nyumba bado ndogo, hapa ilikuwa ndio mapito ya wanyoli, mapito ya bakaji, mapito ya wale wanaonyang'anya. Lakini baskeli ilikaa pale hapo, na jengo hili lilikuwa bado halina madirisha, halina paa. Ilikaa pale usiku kucha mpaka kesho yake saa 4, kwa sababu ilikuwa imesahaulika. Kesho yake saa 4 narudi huku na wasiwasi kwamba itakuwa imeibiwa, nikaikuta. Lakini kuna wakati unakuwa kama vile unafuatiliwa. Unanielewa? Unakuwa kama vile unafuatiliwa. Dakika moja tu unarudi kitu kioni. Hivi ni vitu vya kubatilisha. Si tunaelewana? Kuna wengine hapa watoto wenu inaenda kabisa, kesho watakuja kutoa mahari. Kabadilisha moyo. Kesho anaenda kupata kazi, Wamebadilisha sijui nini. Yote hayo tunataka kwenda kuyapeleka mbele za Mungu. Tuanze kwanza na hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliomba jana, nataka tuombe tena. Tuanze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuanze kuomba. Wakati huu sasa wa kuomba, nenda tawanyika kwenye jengo, lakini nitakapoanza tena kusema vitu, naomba turudi tukae hivi tulivyokaa. Haya, tuanze kuomba. Omba. Vile uombavyo ndivyo mambo yatakuwa. Omba kwa mzigo. Matatizo unayoyajua ni wewe mwenyewe, ni mambo yako. Kwa hiyo yapeleke vizuri mbele za Bwana. Unawajua watoto wako, unamjua mme wako, unamjua mke wako, unajua kazi yako, unajua huduma yako, mambo yanayoendelea usiyoyataka unayajua, na yale unayotamani yatokee unajua. Sasa tunataka tuende mbele za Bwana kubatilisha tusiyoyataka na kusababisha tunayoyataka kwa imani. Kama ambavyo wenzetu Wayahudi ilikuwa wauawe, siku hiyo hiyo ndio ikawa siku ya wao kuua maadui zao. Bwana akafanya jambo hilo. Aliyekuteka atekwe, anayekuwinda aanze kuwindwa, anayekula aliwe, anayechukua uchumi wako akutane na nguvu ya Mungu. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Mwambie Mungu kwa habari ya watoto wako. Hukuzaa watoto tu alimradi. Wewe umezaa watoto watakao kuwa baraka kwako mwenyewe na kwa taifa. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti. Rekotari arabakoshanderebekama ilabo. Rikanaramakunda rebekama ilabo. Rababosa kantana ramakunda. Rikanaramakunda rebekama ilabo. Rabakosande rebekama ilabo. Rikatari arabakoshandari arabaguzende. Jenzondira mogajinda. Jenzondira mogajande rebegama ilabo. Riganzondaro magozige. Rizondaro bagajanda. Rizondano ramagujende rebeganzina. Yekonda no ramakulebe kama ilabo. Rikatari arabakoshanda arabakosinde. Isantori kando na rimayanda. Ansimanto na rimakashanda. Baba Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu wa Nazareti, tunakuja mbele zako sisi wanao tunaoliitia jina lako kwenye madhabahu ya Chemichemi za Uzima. Tunasema Baba, kila hati iliyokuwa imeandikwa dhidi ya uchumi wetu, dhidi ya ndoa zetu, dhidi ya ajira zetu, dhidi ya watoto wetu, dhidi ya uzao wetu, dhidi ya mipango yetu, dhidi ya miradi yetu, Baba Mungu wa majeshi, tunatamka sasa ibatilike, tukiamini ya kwamba kwa mauti ya Yesu Kristo laana zote zimeondolewa na mambo yote ya kishetani yamebatilishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa majeshi, amri ya kwamba watu wasijenge tunaipinga, tunaibatilisha. Watu wako wajenge, na wakijenga wasianze kuwa wagonjwa, wakijenga wasianze kufa, wakijenga Yesu wafuate mambo mabaya. Amri ya kwamba hawatakuwa na magari na vitu vingine vya thamani tunaibatilisha, na watakapopata hivyo vitu visiwe sababu ya kifo chao, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amri ya kwamba watu hawa wasiwe na miradi, na wakiwa nayo iwe sababu ya wao kuehuka wakafanya yasiyofaa, tunaibatili, tunaivunja, tunaikataa. Tunatamka watu wako wafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu aitwaye kwa jina lako, kwa maana utajiri kutoka kwako wewe Mungu Baba wa mianga, utajiri kutoka kwako.
Wewe Mungu wa mianga, kushinda hutoka kwako. Wewe Mungu wa mbingu na nchi, jioni ya leo kwa pamoja tunadai mkono wako uwe pamoja nasi. Rekontano ramakunda rikana ramakunda rebeka mailabo romozande rebega mailabo rigadori arabagojanda rinzondari aramagojinde yekendo narimakolira robobosakata rikatori bakosanda yenseneremeindo ondariarabagojande rebeganzina rikanaramakurira robobosaka rekotari arabakoshanda remezonda noramagurira rezogando narimayanda rigadari arabagozinda rikanaramakunda yekenda lomayando anjenzeneremeinda anjenzeneromayando anjenzeneremainda yekenelemakulibikama ilabo. Mungu wa uweza na nguvu, kila amri, kila mipaka, kila marufuku iliyowekwa na adui kinyume cha maisha yetu, Mungu wa majeshi, tunaipinga, tunaipiga, tunaibatilisha. Oh, kwa jina la Yesu, haina mamlaka, haina mamlaka. Tunaikataa, tunaivunja, tunaikataa, tunaiharibu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rekotari arabakosinde anjenzondari magojanda renzendori magojanda yeseketo yeseketo yakatori bakoshanda hansimambo oimanda naramayanda hanjendori bagazanda robobozaka rigatori arabagojanda yeseketo rikatari arabakosinda. Wengine wetu Baba wameandikiwa kufa, tunabatili mauti hiyo. Wametamkiwa kwenye madhabahu za uchawi ya kwamba wafe, ya kwamba waachike, ya kwamba waharibikiwe. Tunabatilisha matamko hayo, tunayafuta matamko hayo, tunayazuilia matamko hayo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rekota rikatori bakosinde yekondano na makurira yekondano na makasanda yenderebekama ilabo oriamando na limayanda endoriabakoshinde yeketo yakatori bakosika ikamamonda rimayanda endorigando na rimayanda ojanzo na rimayonda ojanzenderebeka maikando na rimakosika yeketerebeka mekotari. Maisha yanayoeleweka kwa utukufu wako wewe, katika jina la Yesu. Ramandori ababosa rekonda nola makunda anjensenere.